Nikurudishe nyuma kidogo, kuna kipindi pia uliweza kusifia lebo ya Konde Gang kwamba ni lebo bora kabisa itasimama, lakini maneno yako hayakutimia.
Lini hiyo? Lini ilikuwa?
Mbona wakati nakuja kina Ibla ulisema kuna mtu kama wale Angela, unamjua Angela Tono bado wakati huo.
Nililewa siku hiyo.
Labda
Nililewa.
ulikuwa umelewa wakati unasema kwamba Konde Gang itasimama.
Itakuwa kaka, itakuwa.
Unaizungumziaje so far
Nini hiyo?
Konde Gang.
Konde Gang?
Ah, Konde Gang ni familia yangu, nipo. Konde kama Konde yupo. Si unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
Lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na Konde Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona Iba kutoka. Mi Konde Gang, ukizungumza Konde Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka wote sawa Makonde, ndio maana Konde Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia sasa Konde. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio Konde Gang iliyokuwa pale. Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya Harmonize na Rayvanny kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijalia kokote kule, wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazamo tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita maneno kwa maneno?
Dai kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho hivi sijawahi kuona. Siwezi kusema kama Rayvanny ana fedha kumzidi Konde, kwa sababu wote unaona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela.
Sawa, hapo kwa Harmonize na Rayvanny juzi walikuwa wanashambuliana Insta story, tuliona pale vijembe, ukaposti video pale ukawa unawaita Team Konde waje, Team Chui waje.
Vijembe.
Nataka uniambie take yako baada ya kuona hawa vijana wanashambuliana. Eh?
Bora tafuta kutia ubaya na watu.
Hebu uliposti Dr.
Yes, ni posti video nikasema mwambie wenzangu njoeni tumuone Chui, tumuone na nani?
Kumbuka
Na Tembo.
na Tembo.
Comments zilisema pale chini. Ukiingia pale chini una comments zienda kwa nani?
Unazungumzaje battle lao walivyokuwa wanashambuliana, kila mmoja akijisifia na vitu kama hivyo?
Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu. Never. Usijaribu kumjibu adui yako. Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee. Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, afu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu naenda kumpa kama Rayvanny au Harmonize. Lakini sasa siku yaona nimeishia tu pale pale, bange mbili umejifanya tu paki sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele. Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Sasa ni kama walikuwa wanaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu nyuma yao, wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua. Mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane. Unaona vizuri? Wapigane kisawa sawa. Rayvanny kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa mpaka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndo ninavyotaka mambo kama hayo. 34 for 30. Sasa tena mtu na vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu kuambia wasirudie, mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Ni kama vile Harmonize anasema alianza kwa kuponda kutoa nyimbo za pombe. Sasa pengine
Hakutaja nyimbo lakini
Sasa maana Ray alijishtukia.
yeah, sijui kama alishtuka, lakini hakutaja nyimbo. Alimtaja nyimbo wa msanii.
kama alishauri tu.
Kaongea kwa mtazamo wake na mtazamo upingiki. Ndio maana nikwambiaje, wewe utajihisije kama sio wewe? Kwa kuna vitu ile vuguvugu, lakini kuna vitu vya undani. Vile tunajanganywa nje wa nje ya pazia. Wana vitu vyao vya undani.
Okay, sawa. Nataka nifahamu.
What?
Okay, kwa mujibu wa swala la Kido ni kwamba Rayvanny aliposti kwamba kuna nyimbo ambazo Ray alihusika kumwandikia Harmonize ikiwemo nyimbo ya Happy Birthday na nyimbo yao ambayo waliimba pamoja Pana Nawe. Kwa unapomwona Harmonize anaweza kuandikiwa wimbo na Rayvanny?
Ya naweza kuamini si walikuwa wote kwa combination moja. Alafu pia cha pili mimi naamini na muamini Harmonize kwenye uandishi. Unaona vizuri eh? Kwenye uandishi. Kwa hiyo utakuwa ukiangalia hata hizi nyimbo ambazo Harmonize tayari ameshatoka kule, ameweza kuziandika. Sisi mate pia.
Kwa mimi kwa naweza mimi namuamini HARMONIZE kwenye uandishi pia. Na pia namuamini Rayvanny pia kwenye uandishi.
Okay. Sawa.
Yes.
HARMONIZE ameachia video ya ngoma yake wote ndani, video queen ni Fezza Kessy. Baada ya video ile watu wengi sana wame comment, wengine wakisema wanatamani pengine iwe couple, watu wanasema wanapendezana.
Muongo.
Wewe unaionaje
Waongo. Yaani pale Mabibo na Tango.
Fezza na HARMONIZE?
Mabibo na Tango, hakuna kitu.
Lakini Fezza mtu kweli kweli ana umbo la kibantu.
Kwani wewe mnyama? Wewe demu wako mnyama?
Ana umbo la kibantu.
Au kima demu wako kima?
Ana umbo la kibantu.
Hakuna kitu kuna unavyokuambia mtu wewe. Kuna watu wana shape tu, wana shape kama vile mimi sikufichi. Kuna watu wana shape kama spika za msondo, lakini kuna ile kuna usiombe usile shape, kuna watu nyote. Yaani kuna mtu ana wow, akisogea tu pap. Unaona vizuri eh? Kuna shape nyingine hainaga mwendelezo. Ndio zile shape unazoziona hazina mwendelezo.
Kwa shape za dada yule hazina mwendelezo.
Wewe sasa nimekwambia kuna shape zingine hazina nini? Mwendelezo.
Lakini ana shape.
Kuna shape ambazo zingine hazina mwendelezo.
So ina maana Fezza hawezi kuiziba nafasi ya Kajala.
Asubutu. Wewe. Wewe. Wewe Wasukuma wajui wewe. Wasukuma wajui. Wewe hujajua mpaka sasa kama mademu Wasukuma ndio wana trend namba 1. Au hujui?
Sawa, tumeona watu wengi sana wakimpa pole Manara. Kwa mfano Diamond pia aliandika watu kibao kwa kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake. Take yako ikoje katika ile ambalo pengine lilimkuta Haji Manara?
No comment. No comment.
Tukamwona pia
Huyo mzee wa Nongwa ukimzungumzia ananongwa huyo.
Lakini wanawake kama siku hizo waheshimu ndoa zao akiwachika. Kwa sababu kachika juzi tunamwona kesho kwa HARMONIZE anarusha basket. Mwanamke kama huyu kwa wewe watu wa pwani mnavyofahamu ndoa, unamzungumzaje Rushaynah tabia yake kutoka kaachana Manara, mara yupo kwa Konde, amevaa jezi, imekaje
Unamzungumzaje Rushaynah?
Sasa siishi maisha yake kisa kaachwa.
kaje?
Mi pambe tu nimeona.
Kwa ni sawa.
Pambe tu. Kwani kipindi wako pamoja wale kushirikisha? Kwa nini leo mmehukumu watu baada ya kuachana?
Na kama ingekuwa kapo unaonaje kapo yao itakuwa minoga?
Si ilikuwa ina trend cup.
Yaani kama kapo ya Rushaynah na HARMONIZE kutoka kama ni kapo, unafikiri itakuwa minoga tu?
Subirini video tu, hamna kapu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.